Na somo ambalo nilifundisha jana inasema mipango ya uzima na mauti. Mipango ya uzima na mauti ni somo ambalo jana nimefundisha kidogo na leo, alafu Jumatano tutaangalia kalenda sasa, kalenda ya Mungu imekaaje, na pia nitawaambia mwaka unaokuja ni mwaka wa aina gani, na huo mwaka natakiwa tuishi vipi. Mipango ya uzima na mauti. Jana nikawaambia hivi, katika maisha haya ambayo tunaishi huku duniani, tunayaishi kwa mipango. Usipopanga watakupangia. Ukipanga utaishi kwa mipango. Usipopanga watakupangia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uishi katika mpango. Katika ulimwengu kuna mipango ya aina mbili. Kuna mpango wa Mungu kwa wanadamu, alafu kuna mpango pia wa shetani. Ibilisi pia huwa ana kawaida ya kuwapangia watu mipango. Mungu pia anapangia watu mipango. Lakini pia na watu pia wanapanga mipango yao. Kwa hiyo unapopanga kufanikiwa, kaa pia ukijua kuna wanaopanga pia kukufelisha. Yaani hiyo ni asili, ni nature, ipo. Unapanga mwaka 2025, huo ni mwaka wako bora. Lakini kuna mtu kabisa na yeye anapanga huo mwaka usiwe bora kwako. Lazima ujue. Usijipangie tu kufanikiwa, jipangie pia na kupigana vita. Maana kufanikiwa pia ni vita. Kila ambaye duniani amefanikiwa, kuna vita ameipigana na akashinda. Ndio maana mwana amefanikiwa. Kila ambaye hajafanikiwa amefeli vita, ameshindwa vita. Kwa nini ameshindwa vita? Kwa sababu hajapanga vizuri au amepanga vibaya. Bwana asifiwe sana. Naomba tuanze na mstari ule wa ambao jana tulisoma wa Methali, Methali 5 mstari wa 5 hadi wa 6. Methali 5 mstari wa 5 hadi 6 anasema miguu yake imeteremkia mauti, hatua zake zimeshikamana na kuzimu, hata hawezi kuona njia sawa ya uzima. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza kuhusu habari ya mpango kibibilia ni njia. Yaani tukiongelea kuhusu habari ya mpango au mipango kwa lugha ya Biblia ni njia. Kwa hiyo hapa kuna miguu ya mtu ambayo imeteremkia kwenye mauti na hatua zake zimeshikwa na kuzimu, lakini pia hawezi kuiona njia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna njia za Mungu ambayo ndio mipango ya Mungu kwako, alafu kuna njia ya Ibilisi pia ambaye pia naye anaweka mpango juu yako. Kwa hiyo lazima ujue na pia ujue jinsi ya kuvuka hapo. Bwana asifiwe sana. Tuache hapo, nataka twende kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati. Tuanzie hapo sasa, Kumbukumbu ya Torati 30 mstari wa 20. Nataka tuanzie hapo sasa. Kumbukumbu ya Torati 30 mstari wa 20. Kumbukumbu ya Torati 30 mstari wa 20.
Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake,
Hebu anzia 19.
na nazishuhudia
Nazishuhudia,
mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, ndiyo koma, endelea, baraka na laana,
baraka na laana. Basi chagua uzima
ili uwe wewe na,
ili uwe hai, wewe na uzao wako.
anasema nazishuhudia mbingu na nchi, nimekuwekea mbele yako uzima pamoja na mauti, baraka na laana. Alafu anakushauri Mungu mwenyewe, chagua uzima. Kwa hiyo kumbe maisha sio kupambana. Ukiona kabisa wewe unapambana na maisha unakosea. Maisha ni kuchagua. Maisha ni nini? Ni kuchagua. Ukiona mambo hayaendi, ujue umechagua vibaya.
Watu ambao Bwana amewabariki huwa hawali kwa jasho, hawateseki. Kwa sababu gani? Wamechagua vizuri. Kuchagua uzima ni kufanya nini? Soma mstari wa 20.
Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako.
Hiyo ndiyo uzima wako. Kwa hiyo kumbe mtu ambaye anachagua uzima, anachagua nini? Kutii sauti ya Mungu, lakini pia kumshika Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye kabisa anahitaji kuwa na mpango wa uzima, anatakiwa achague uzima. Katika uzima huyu mtu anatakiwa achague nini? Kuisikia sauti ya Mungu au kuitii sauti ya Mungu. Umeambiwa leo usisafiri, usisafiri. Chagua kutii sauti ya Mungu, usisafiri. Umeambiwa labda kesho labda ufanye jambo fulani, chagua kutii ile, kafanye. Maana ukiacha hiyo ndio shida zinaanzia hapo. Bwana amekwambia labda ufunge labda siku 40, chagua naenda kufunga. Ndio uzima wenyewe huo, ndio uhai wenyewe huo. Lakini sio tu kwa ajili yako wewe, hata pia na uzao wako. Kumbe tunafeli wapi? Kumbe tunafeli kwa sababu Mungu ametuambia jambo alafu hatukulifanya. Kumbe Mungu aliniongoza kitu fulani nikifanye, lakini sijakifanya. Maisha yanakuwa ni magumu. Juzi kuna ndugu nilikuwa naongea naye, nikamwambia kabisa maisha ni marahisi sana. Maisha ni marahisi mno. Maisha ni very simple ukijua kuchagua vizuri. Huyu ndugu alikuwa ana jambo lake fulani hivi ambalo kabisa kiuhalisia ni rahisi tu, ni rahisi sana. Lakini kwa jinsi ambavyo amelelewa nyumbani kwao, tamaduni za kwao, lakini pia jumlisha na mafundisho ya kanisa lake, kichwa imekuwa kigumu kweli. Kwa sababu gani? Mafundisho yanamfanya na kuwa mgumu. Jambo lenyewe ni rahisi sana, simple. Bwana asifiwe sana. Wote hapa tunaishi masaa 24, si ndio? Lakini kuna mmoja na furaha, mwingine na furaha. Kuna mwingine maisha yake marahisi. Nikawa namwambia huyo ndugu, nikamwambia issue sio kufanikiwa. Maana kufanikiwa kila mtu anafanikiwa. Hata wasio na Mungu wana pesa, si ndio? Kabisa kuna watu hawana Mungu, hawajui hata mlango wa kanisa, lakini mabilionea wana pesa sana. Lakini pia kuna wengine wana Mungu pia na wana hela. Lakini katika hawa wawili pia kuna mmoja mbarikiwa, mmoja hakubarikiwa. Baraka sio kufanikiwa. Baraka ni njia ya kufanikiwa. Unafanikiwaje? Baraka ni kufanikiwa kwa urahisi, kutoi jasho. Kuna mtu kupata hiyo milioni atatoa jasho jingi sana, atatukana sana, atafungwa sana, amepata milioni 1. Mwingine kwa urahisi tu. Ndio baraka hiyo. Kwa hiyo kabisa tumekaa kabisa sehemu mbili, mimi hapa na mwingine hapa. Wote tuna fedha, lakini yangu ina amani, nyepesi, haina jasho, haina msukosuko. Ya huyu anayo, lakini ana kesi mahakamani kule. Anayo kesi mahakamani kule, akajibia hiyo hela ametoa wapi? Umeona eh? Kwa hiyo issue sio nini? Kufanikiwa. Issue ni kubarikiwa kwenye mafanikio. Naelewa vizuri? Haleluya. Kule nani kule Dar kuna mtaa mmoja, kuna madada wanajiuza kule. Sawa eh? Wanapata hela, si ndio? Lakini kwa laana, mtu anatembea na wanaume watano, sita na kuendelea, apate fedha. Lakini hela ile ile kuna mwingine hatumii njia ile nyepesi. Lakini huyu ukimuuliza, maana yake yeye amechagua kuitumikia nini? Pesa. Sisi ambao tunamtumikia Mungu hatuangaliagi hela na hatufukuzi hela, tunamfukuza Mungu. Yaani tunafukuzia kwa Mungu. Amesema hivi, hauwezi kuwatumikia mabwana wangapi? Wawili. Bwana wa kwanza ni Mungu.
Bwana wa pili mali, pesa. Ndio maana kuna mtu kabisa anaweza kabisa agombane na ndugu yake kwa sababu ya hela tu. Ujue bwana wake huyu mtu nani? Pesa. Mwingine kabisa yuko tayari kuacha ugomvi na kila kitu kwa sababu tu ya Mungu. Bwana wake ni Mungu. Mungu ni bora kuliko ulimwengu. Haleluya. Nataka mwaka unaokuja wa 2025 watu wa huduma ya Kristo msifanikiwe kwa majasho. Yaani usitafute hela kwa jasho. Usitafute maisha kwa jasho. Utawezaje? Fuata ninayokuambia. Maana ninayokuambia sio ya kwangu, ni Mungu ndo ananituma nikwambie ufanye. Na nitakwambia Jumatano, sio leo, Jumatano. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo issue sio kufanikiwa. Bill Gates ana hela nyingi sana. Nenda kaangalie maisha yake yalivyo. Kayaangalie maisha yake yalivyo. Huyu nani anaitwa huyu, Elon nani? Elon Musk. Ana hela nyingi sana, tajiri mkubwa duniani. Kacheki maisha yake yalivyo. Ni hivi tu, hivi tu, mara amesukumwa huku, hivi. Ana hela lakini fujo nyingi. Alafu nenda kamwangalie Benny Hinn, mtumishi wa Mungu yule, pastor yule, Benny Hinn, tajiri, ana pesa, karelax, hataki shida, karelax. Hela yake imenyoka, imekaa vizuri. Marehemu nani yule, Myles Munroe, dokta yule, naye pia ni mchungaji. Kafanikiwa sana, lakini simple, kirahisi sana. Watu wa Mungu wanatakiwa wafanikiwe kwa urahisi, sio kwa majasho, maana majasho ni laana. Si ndio anasema hivyo? Mungu akamlaani Adamu na Hawa, utakula kwa jasho, utazaa kwa uchungu, ataongezewa uchungu. Malaana hayo. Usitafute hela ya laana, tafuta hela ya nini? Ya baraka. Usitafute maisha ya laana, tafuta maisha ya nini? Ya baraka. Usitafute watoto wa laana, tafuta watoto wa nini? Wa baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa unawezaje kuupanga ule mwaka vizuri? Jana niongea kidogo, lakini na leo pia niongezee kidogo. Unawezaje kuishi maisha yako mazuri ya baraka, safi, yamenyooka? Unawezaje kuishi? Nawezaje kuishi maisha yangu ya familia, ya ndoa yaliyonyooka? Hamna msukosuko, hakuna shida, hamna tabu, kwa furaha vizuri. Nawezaje kuyaishi? Fungua kitabu kile cha Mathayo 7, maana ameongea Yesu hapo. Yesu ametufundisha, anasema mjifunze kwangu. Sasa kama tukiacha kujifunza, ndio shida zitaanzia hapo sasa. Tusome kitabu kile cha Mathayo, hebu tusome mwenyewe. Mathayo 7, nianzie mstari wa 17. Anasema, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Mstari wa 21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa nani? Wa mbinguni. Ngoja nianzie mwisho twende mwanzo. Kwa nini Mungu anachagua watu kwenda mbinguni? Kwamba sio wote duniani wataenda mbinguni. Kwa nini? Hebu tujiulize. Maana pia Wakristo wengi kuna jinsi mmevaa mavazi ambayo sio ya kwenu. Kujitia kwamba wewe ni mwema sana, kumbe unaharimu maisha yako mwenyewe. Mungu mwenyewe anasema hivi, sio kila mtu ananiambia Bwana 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 ataingia mbinguni. Sio. Alafu akatoa mfano, kuna miti miwili. Mti mmoja ni mti mzuri, unazaa matunda mazuri. Mwingine ni mti mwovu, unazaa matunda maovu. Na kabisa kabisa akaweka wazi, huu mti mzuri hauwezi kuzaa mabaya, na huu mti mbaya hauwezi kuzaa nini? Matunda mazuri. Majibu yake, kama una mti unaozaa mabaya, kata.
Nini tafsiri ya mti? Anasema mimi ndimi mzabibu, mimi ni mzabibu, baba yangu ndo mkulima. Tafsiri ya mti ni mtu au watu au jambo ambalo unalitegemea, ndio tafsiri yake hiyo kabisa. Kuna jambo unalifanya kila siku na kuzalia mabaya, unashindwa kuishi mbinguni kama duniani. Maana lazima mbingu ije wapi? Duniani. Lakini wewe unaishi duniani kama kuzimu. Kuna jambo ndio ambalo linafanya unaishi kama kuzimu duniani hapa. Anasema hivi, huu mti kati. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shida yako hivi, wewe umezidi kuwa binadamu. Wewe hautembei kiroho. Hautembei kiungu. Yaani utu wako umezidi. Wakati Mungu mwenyewe sio mtu. Na amesema kwenye Zaburi, ninyi ni miungu na wana wa aliye juu. Ukimpokea Mungu unaanza kuishi kimungu. Sasa ona mtu ambaye anaishi vizuri, kuna mti mbaya ameukata, ameuondoa. Kuna jambo baya kwake, kafanya maamuzi magumu na aliondoa hili jambo. Sitaki tena shida, na aliondoa hili jambo, akaliondoa. Bwana asifiwe sana. Haya, hebu tuangalie na sehemu nyingine hapa. Yohana hiyo, Yohana 15, nisome mstari wa 5. Maana kuna mti lakini pia kuna nini? Na matawi. Yohana 15, Yohana 15, anasema hivi, Yohana 15 na kusomea kuanzia mstari wa 5, anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, kama tawi kunyauka, watu wa huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Naelewa eh? Kwa hiyo kuna mti, kuna matawi. Kuna watu au kuna mtu kabisa kwenye maisha yako usimuondoe, ila tu kata matawi. Kuna mtu ni mwema ila ana jambo lake baya, huyu mtu usimuondoe, ondoa lile jambo. Umeelewa vizuri eh? Tafsiri ya mti ni mtu, tawi pia ni nini? Ni mtu. Sasa kuna mtu kabisa yeye kuanzia maisha full ni ubaya full mwanzo mwisho, anasema huyu ondoa. Kuna mwingine ana jambo lake tu ndio ubaya, ana jambo tu, usimuondoe full, ondoa ile tawi kabisa. Umefungua labda ni biashara, haina shida, ila kuna bidhaa umeingiza ndio nakutia shida. Usifunge biashara yote, ondoa tu ile bidhaa, toa. Naelewa eh? Hii ni akili ambayo Yesu maje anatupa kwamba kuna mambo ambayo hayana shida, ila tu kuna visehemu, toa. Kuna mengine lote ni shida, toa. Maana sio kila nitaye Bwana Bwana ataingia wapi? Mbinguni. Sasa kawe binadamu, kawe binadamu sasa. Hii naachaacha, naachaacha, ile kuachaacha ndio shida, shida zinaingia. Kuna jinsi ambavyo Mungu amenisaidia mimi. Kuna kaunafuu fulani Mungu amenisaidia kamaisha. Kuna kaunafuu ambako Mungu amenipa kamaisha. Huu unafuu haukuja hivi hivi. Kuna vitu nimefyeka, kuna vitu nimekata, kuna watu nimetimua, kuna mahali kabisa nimejitenga. Unafuu ndo ukaja. Sio tu kuomba alafu kamaliza. Naingia na field. Kuna watu nimeondoa kabisa, yani bwana wewe mwisho mwisho hapa mwisho unafuu ndo ukaja. Kuna watu mwaka 2025 lazima uwaengue, haijalishi ni nini, lazima uengue ili maisha yako yawe na unafuu, lazima. Mnaelewa lakini eh? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna matawi lazima ukate. Mimi kuna vitu nimeacha. Kwa nini? Nataka maisha marahisi.
Kitu kidogo kinakuwa kikubwa, kigumu. Kwa nini? Kuna kitu nimeruhusu hapa. Hii kitu nakifunga, sitaki tena. Kwa nini? Niishi maisha mazuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nawaambia haya? Maisha ni formula. Maisha ni kanuni. Maisha ni principle. Kosea formula tutaona maisha haiendi. Baraka ni formula. Kuna vitu vitoke, vitoke. Hata kama unaomba kiasi gani, kuna vitu haviwezi kutoka kama hujaamua wewe kuviondoa. Nakwambia. Kuna rafiki yangu mmoja yuko pale Himo, yuko pale Himo. Yuko pale Himo. Alikuwa ana shida na mke wake pale Himo, rafiki yangu sana. Tena rafiki mzuri ambaye kabisa na kazi anakutafutia. Rafiki mzuri tu, alikuwa ana shida yake kwenye ndoa huko. Mke wake alikuwa asikii. Akamwambia mpe uhuru wake, mwache afanye anavyotaka. Lakini yule bwana sasa, yeye na yeye ana changamoto ya nini? Ya kunywa pombe, bia hizi. Levi sana. Na mimi ni rafiki yake. Na kama unavyojua, ukitembea na mlevi na utakuwa yani huwa haikwepeki. Yaani utakuwa tu na wewe utalewa tu. Hata kama hutakunywa utaonja. Utaonja kidogo. Sasa huyu rafiki kabisa kanitafutia na kazi. Tena kabisa kabisa tena kabisa akakisha tukae ofisi moja. Umeona eh? Ili baadaye jioni mkitoka mwende wapi? Maeneo. Naelewa hicho kitu eh? Kajua haya mambo ndo yale yale ya kurudi wapi? Nyuma. Ile kazi nikaacha kabisa. We Steve, we njoo tu, we njoo tu. Hamna shida, we njoo tu. Kama ni mtumishi wako utaendelea tu. Naangalia tu akiwa na issue zake akiniita ananitia ba. Mtumishi, hebu njoo, niko hapa sehemu fulani, njoo. Wapi? Ah, niko hapa. Haniambii ni ba. Mtumishi, njoo, niko hapa njoo. Mara anakuchukua anakupeleka. Sasa huwezi kukataa huyo, baada mmekaa pale. Mtumishi, chukua maji. Unachukua maji unaweka pale hivi. Yeye anachukua pia anaweka hapo. Unaelewa vizuri eh? Safari moja anzisha kurudi nyuma kutaanza hapa. Kakata ule mti. Kata ule mti mapema, ni mtu huyo. Mapema. Ni kweli kabisa nimekusaidia kwenye ndoa yako imekaa sawa sawa, lakini kwenye hili urafiki uishe. Kwa nini? Tarudisha nyuma. Kuna watu hapa sasa mnao watu marafiki ambao wanawafanya mnafanyaje? Mnarudi nyuma. Kisa alikusaidia mahali fulani. Kusaidiwa mahali fulani ukavuka sio sababu ya wewe kurudi nyuma. Mimi hata ukinisaidia kwa viwango kiasi gani, kama tu nikiona kuna dalili za wewe kunifanya nirudi nyuma na kuacha. Ndio Mkristo unatakiwa uwe hivyo. Bwana asifiwe sana. Nenda kaangalie marafiki wa Mo Dewji, kawaangalie. Utaona amechagua huyu, huyu, huyu. Kaangalie marafiki hata wewe Bill Gates utaona amechagua huyu na huyu na huyu. Afu njoo wewe sasa. Kila tu yule ambaye tu amepita mahali akusalimia vizuri, wataka awe rafiki bila kumjua ni nani. Kisa salamu tu. Ndio bwana, wewe unaendeleaje? Wale mbuzi hawajambo, wale kuku, hivyo. Tayari unataka awe rafiki. Ana vitu gani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna matawi lazima uyakate. Sasa katika kumshika Mungu kuna vitu lazima tuvielewe vitatu. Kuna mambo ngapi? Matatu lazima tuyaelewe. Jambo la kwanza, kuna kosa. Kuna kosa. Jambo la pili, kuna majaribu. Tatu, kuna dhambi. Narudia tena. Katika lugha ya mwilini nasema kuna matatizo na nini? Na nini? Niliwaambia juzi hapa. Na nini? Katika mwili. Na nini? Na changamoto. Katika mwili kuna matatizo na Changamoto. Kibiblia hakuna neno changamoto, tafuta hakunaga. Hiyo ni lugha ya wazungu. Kibiblia hakuna neno tatizo, problem hakuna. Kibiblia kuna makosa, utusamee makosa yetu yako. Alafu kuna majaribu, Yesu akamjaribu. Alafu kuna dhambi. Tena dhambi zenyewe ziko za aina mbili. Kuna dhambi ambayo inasamehewa na ambayo haisamehewi. Ziko za aina mbili. Kuna dhambi kubwa na ndogo. Kubwa ni ile ambayo haisamehewi, ndogo ni ile ambayo inasamehewa. Sasa kwenye maisha lazima ujue na wewe kwamba mambo haya matatu unayo. Kuna kukosea kwa sababu hujui, na kabisa Yesu anasema hivi, msamehe makosa. Sio dhambi, msamehe makosa bure. Alafu kuna majaribu, kuna mtu ana changamoto, namvumilia labda mzee Jacobo mfano, anakosea kosea, lakini nia yake huyu ni kujifunza, nia yake ni njema kabisa, anahitaji afanikiwe, kwa anakosea kosea, namvumilia kabisa. Hii biashara naifanya kweli inaniingizia faida, ni ndogo, lakini inaingia tu, acha nivumilie, niwe na subira, nifanye tu, nisiache, navumilia. Alafu kuna dhambi sasa, uasi huo unaitwa uasi. Alafu kuna uasi. Maisha ndivyo yalivyo. Sasa uasi una gharama. Hata Mungu mwenyewe ukimfanyia dhambi, yaani kuna jinsi utalipa tu, kuna namna utalipa tu, kuna jinsi tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu Mungu kabisa atakupa cha kufanya. Ukikiasi tu kile kitu, kuna namna fulani. Umeitwa uwe mchungaji, alafu hutaki uchungaji, kuna jinsi, kuna namna tu utapigika. Yaani kuna jinsi tu utakula yaani kuna namna. Bwana akamwambia wewe ni mtumishi wangu, nabii, nenda kwa Morombo, anza kazi. Ukaasi, siendi na mambo yangu. Kuna jinsi utalipia tu, kuna namna. Kama Yona ndio kaambiwa aende wapi? Ninawi, hakwenda. Kuna jinsi amelipa tu, akamezwa na nyangumi, akameza. Yaani haleluya. Kuna vitu Mungu akikwambia fanya, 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 fanya. Kuna maagizo Mungu akikupa, mimi nakushauri fanya, fanya. Usijifanye na akili nyingi, we fanya. Maisha yanakuwa nyepesi. Jamani, naongea tena, naongea tena. Na bahati nzuri mimi naongea maisha ambayo tunayaishi. Ukiona kuna maisha magumu yako mbele yako, kuna mahali umepaasi, patafute mpaka upajue ni wapi. Usiangalie una hali ngumu. Angalia ni wapi umepaasi, patafute. Kama upajui, omba, Bwana nionyeshe ni wapi. Onyesha ni wapi. Kuna siku moja hapa nikaingia kwenye hali ngumu alafu sielewi. Kumbe kuna kitu nimekiruhusu kifanyike. Mbona mambo hayaendi? Mbona kuna hiki na hiki? Mbona vitu haviendi? Mbona kila kitu kimekaba? Njia zote ukiangalia zimefunga. Kuna nini? Hali ni ngumu, kuna nini? Kuja kuchunguza, kuna mahali nilikuwa natoa sadaka ambako sipo. Natoa tu kwa moyo wangu kabisa, ni zaka yangu vizuri, napeleka mahali. Kumbe pale ni moyo wangu mimi napenda kutoa pale, lakini Mungu hakuniambia nipeleke pale. Mbona vitu haviendi? Mbona sishiki hela? Yaani kupata hata shilingi 10,000, yani nahangaika kweli yani. Hata tu ni maombi tu, Bwana naomba unibariki labda kiasi fulani cha hela. Nitaomba, nitafunga, nitasujudu, yani naziri kila kitu. Alafu pata ile hela kwa jasho la maombi. Kuja kuchunguza mahali nakotoa. Nikaomba toba, Baba Bwana, naomba unisamehe. Mimi mwanadamu, sikuwa najua. Nikarekebisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jamani, mimi siwapigii story hapa. Hapa naongea maisha. Sikupigii story.
Hapa naongea maisha. Kuna wakati lazima na wewe uwe na moyo wa uthubutu. Uwe na moyo wa uthubutu. Kuna vitu ukisema basi basi, sio basi ndio, basi ndio, ndio hapana, ndio hapana, yes hapana. Kuna vitu ukisema hapana, hapa mwisho mwisho, sio mwisho, hapana, hapana, ndio, siendi, naenda, naenda, siendi, utateseka. Siendi, siendi tu, umaliza. Kama naenda, naenda, basi. Utakuwa unyoke, yaani unyoke hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna majaribu, kuna makosa, kuna dhambi. Ni bora upate majaribu, ni bora ukosee, lakini usiasi. Usifanye dhambi. Hata pia pale kwenye familia yako, wewe labda na mume wako au mke wako, siku ukagundua mke wako amechiti au mume ametembea na mtu mwingine, kuna imani itaondoka, hata kama utamsamehe, si ndio? Lakini imani na yeye imeisha. Kila siku utakuwa una wasiwasi, huyu kama alifanya hapa, yani tayari uasi umeshaingia, imani inafanyaje? Inapotea. Huyu mtu ili tena hii imani irudi, lazima agharamike, afanye vitu vya ziada. Naelewa vizuri eh? Yaani hebu toe mfano kwa mwanaume, mke wako labda akiwa amebakwa, hainaga shida. Hainaga shida. Sikabakwa, hainaga shida ile. Sababu hajui kama mazingira yake yakipita watambaka, hajui, hainaga shida. Yule ambaye ameenda mwenyewe, kaenda mwenyewe, akavua sketi mwenyewe, akalala kitandani mwenyewe, alafu kajua ameduu, baby nisamehe, shetani amenipitia. Hamna shida, shetani amepita, lakini imani kufa. Kwa nini? Ni dhambi, ni uasi, ni dhambi. Haleluya. Bora ukosee, bora ujaribiwe, lakini sio uasi. Sababu muasi ni mtu kabisa anajua jambo hili nikifanya ni baya, matokeo ni haya, alafu analifanya. Mfano Osama, marehemu yule Osama. Osama ni msomi, msomi wa sheria na mambo ya IT. Kwa hiyo ni mtu kabisa ambaye ni msomi, badala afanye maendeleo anafanya uhalifu. Hakuna mtu anamshika. Hakuna. Kaamua kuwa muasi. Ni mtu mwenye elimu kaamua kuasi. Naelewa kitu eh? Kwamba kuna vitu ukishavielewa usiviharibu. Ni bora uharibu vile ambavyo hauvijui. Lakini kama kitu tayari umeshakielewa usikiharibu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu pia kwenye familia zao au ndoa zao wanaishi tu labda kwa sababu ya watoto au kuna mali, lakini upendo wa mke na mume hamna tena, umeshakufaga siku nyingi sana. Hamna. Naishi tu labda unajua hapa kuna watoto tena, hapo ukiondoka watoto hao watateseka, kwa hiyo acha tu nikae watoto wakue. Wako watu wanaishi hivyo. Hakuna amani. Mtu akiangalia mwenzake utafikiria ameona kama mbwa fulani hivi. Haleluya. Iko hivyo. Lakini chunguza, kuna mtu aliasi huku pembeni, aliasi mahali. Usiasi. Usiasi. Uasi una gharama. Na una gharama kubwa sana. Juzi nikaa naongea na ndugu mmoja, no, mwezi wa 11. Nikaa naongea na ndugu mmoja. Ni mwanaume, anapita maisha magumu sana. Ni mtu mzima sasa hivi. Lakini wakati wa ujana wake alikuwa hajali hisia za mke wake. Anatembea pale, anatembea kule. Huyu mama hana pa kwenda kwa sababu ana nini? Ana watoto, analea watoto. Alafu mama huyu hana kipato. Baba ndo mwenye kipato, ni tajiri, ana hela. Akitaka mwanamke huyu anaenda tu. Yule mama anavumilia tu, anavumilia tu. Anaingia pale, anaingia huku, anaingia huku, anaingia huku. Amekuwa sasa mtu mzima, ile huku, huku na huku hawezi tena. Inabidi sasa mama amlee, amtunze. Mama imani imekufa. Kamgeuza mume wake kuwa mbwa.
Mtumishi, huyu mwanamke, nikatrace, nikaangalia historia ilikuwaje. Huyu baba kamua mwenyewe mke wake, kamuasi. Maisha yake ya utu uzima yamekuwa ni mabaya, mabovu na hayatengenezeki. Yule mama nikamsikiliza, nikamwambia Mungu tu awasaidie. Mungu tu awasaidie. Awasaidie tu. Mimi sina cha kuwasaidia, ila Mungu tu awasaidie. Nikamwambia jibu la hili jambo ni moja tu, mwachane. Mwachane. Otherwise wewe mzee utazidi kuteseka hapo. Mwenzako moyo wake ulishakufa siku nyingi sana. Umekufa siku nyingi mno. Ondoka tu. Kwa sababu tatizo linadai nini? Solution, jibu. Tatizo sio changamoto. Kaambia wewe ondoka tu. Ondoka tu. Kama huwezi kaoe mke wa pili. Haya, utu uzima. Unaoaje mke wa pili? Kijana at least mtu uzima. Unaoaje? Huwezi tena. Kwa hiyo anakula msoto, anakula laana, anakula shida. Lakini wakati wa ujana wake, wakati wa pesa zake, alimuasi mke wake. Ndio tunaambia wanaume, ukishika hela usije ukaona mke wako hafai tena. Ukaona mke wako ni takataka. Au kama ni mwanamke, wakati wa urembo wako, wakati wa uzuri wako, usianze ingia hapa, ingia pale, ingia pale, ukamwasi mwenza wako. Kuna kipindi kinakuja kule. Alafu bahati mbaya sana urembo huwa huwaga ukai. Kuna umri ukishafika tu kweli kweli mimi ni mama sasa, hapa ni mama. So kabisa ukiangalia mimi ni mama hapa. Na kabisa unapewa jina, mfano mke wangu Mama Padriko, mimi sio tena Zawadi, ni Mama Padriko. Yaani mimi ni mama. Ukijiangalia ni mama. Sasa wakati uko binti una nguvu zako, kila mtu anakutaka. Usimwasi mwenzako. Usimwasi mwenzako. Utatengeneza maisha nini? Maisha ya laana mbeleni. Mwingine kabisa juzi hapa, tena huyu nisimuongee, ni kiongozi wa nchi. Nisimuongee. Sasa hivi ni mkuu mahali fulani, mkuu wa mkoa mahali fulani. Wakati aliaminiwa na rais, alikuwa anafanya watu vibaya sana. Tendea watu vibaya sana, tendea Mbowe vibaya, Lowassa vibaya, tendea vibaya mno. Sasa hivi anakunywa supu ya laana. Namfahamu. Anateseka. CCM yote haimwamini tena, inamtendea vibaya tu, analalamika vibaya mno. Hata afanye nzuri kiasi gani, watu hawataki. Kwa nini? Wakati Mr. Rais alipomwamini alifanya tu vibaya. Wakati wa uongozi wake, wa nguvu zake, watu kafanyia vibaya. Sasa anaishi maisha ya laana, mnamfahamu? Au bado hamjamjua? Hamjamjua eh? Basi baki tu hivyo hivyo. Anaishi maisha ya shida mno. Sasa hivi ni mkuu wa mkoa mahali fulani hivi. Anateseka. Juzi wakamuiba, juzi wakamuiba. Mtu wa system kaibwa na system. System ikamnyakua, ikampeleka mahali fulani hivi. Teseka. Wakati wa nguvu zako usiwaonee watu. Wakati wa nguvu zako usiwaonee watu. Tendea watu vizuri. Wasiofaa waweke mbali, jitenge tu kwa amani. Utajifujo. Ametuambia Yesu, takeni amani watu wote. Kila kasa huyu mtu ni shida. Huna haja ya kumpiga, kumfanya mabaya. Mtenge tu. Jikatae tu, jikatae tu, jikatae tu, mapema jikatae, huyo ondoka. Wakati wa nguvu zako usionee watu. Kuna maisha ya kesho. Dunia inazunguka hivi hivi. Yule ambaye leo hii unamuona hafai, hujui kesho atakuwa nani. Yule ambaye leo unamtukana, hujui kesho atakaa wapi akusaidie. Hujui. Yule ambaye kabisa unaona huyu hafai, hana hela, huyu ni mjinga, hujui kesho katika ule ujinga wake atakusaidia. Watu wenye akili tunaheshimu kila mtu. Watu wenye akili tunawaheshimu kila mtu.
Hata juzi nikasikia hapo kwenye mtandao kule tena kabisa, nikampongeza yule dada, namfahamu, msanii yule wa muziki wa Injili. Mama kabisa anatoka anaongea na mdogo wake, wanamchafua vibaya mno. Akasema jamani, kwani watu hawakosei? Watu hawakosei, wanamchafua mno. Lakini pia ukichunguza huyu dada anawasaidiaga, ila tu ni moja tu hakusaidia. Tatizo wanamchafua kweli, chafua mara sio amefanya hii, takataka nyingi sana. Nikasema hawa hawajui. Pamoja ni mama yake. Unajua Biblia imetuambia waheshimu baba yako na nini na mama yako, pate miaka mingi na heri duniani. Wazazi unawaheshimu hata kama wakiwa wajinga, unawaheshimu tu na ujinga wao. Ila ikija kwenye kesi ya kusaidia lazima uangalie. Lazima uangalie. Kuheshimu, mheshimu mtu na ujinga wake, atajua mwenyewe na Mungu wake. Baba kaamua kuwa mlevi, atajua mwenyewe na Mungu wake, na mheshimu. Na mheshimu. Atajua yeye na nani? Na Mungu wake. Ila imefika sasa mahali natakiwa nisaidie, na angalie utakatifu wake kwanza. Nikimsaidia fedha huyu ataenda kuendelea kunywa pombe au atafanya yaliyo mema. Kama tu nikiona huyu mtu nikimsaidia atafanya mabaya, simsaidii. Sisaidii. Sio mimi, Biblia imesema inafaa watu wa Makedonia na Akaya wafanye changizo kwa masikini walioko wapi? Yerusalemu. Kusaidia unachagua, kuheshimu kila mtu. Namsaidia mwizi, namtia nguvu, baadaye anakuvunjia nyumba, anaiba. Hata nyinyi mmekaa hapa mnajua kuna watu mliwasaidia, kesho wakawatukaneni, si ndio? Kuna watu kabisa uliwasaidia kwa moyo, kesho wakawatukana. Umemtia nguvu shetani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna ndugu mmoja wakati tunaishi Tanga, mama alimsaidia sana tena kabisa, akamweka na nyumbani kwake, afu akaja akampiga tukio, piga tukio la maana, kafanya pia na wizi hapo ndani, lakini wakati anakuja mikono nyuma, mama akamsaidia vizuri kwa moyo mzuri wa kimungu. Kumbe hajui anayemsaidia ni joka, ni nyoka. Akampiga tukio. Tangu siku hiyo akapiga marufuku, sitaki tena. Bwana asifiwe sana. Ndio maana pia lazima uangalie. Isije kawa unampa chatu chakula, anenepe, afutuke, awe mkubwa, akumeze vizuri. Bwana asifiwe sana. Hata pia kwenye uchaguzi huu unaokuja huu wa urais na ubunge, kuna watu hata kama wapendi, kawapigie tu kura waende. Unasikia? Kuna watu hata kama wapendi, kwa sababu tu hawa watu ni wema, wape tu kura waende. Na ndio maana pia kuna baadhi ya watu wanajua fika kura hapa hatupati kwa sababu ya matendo nayo yafanya, wanaiba. Na safari hii cha moto atakiona, maana Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninaomba leo niishie hapa. Shika sadaka yako vizuri na mkono wako, kama ni zaka mkono wa kulia. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya hazina aliyoshika huyu mama, aliyoshika huyu kijana, aliyoshika huyu baba, huyu mzee. Bwana, ukaonekane sasa, kila mmoja ukamfanyie njia pale aliko katika maisha yake, familia, ndoa na uchumi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue katika damu ya Yesu Kristo. Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akusaidie, Bwana akupe wepesi, Bwana akubariki katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Ambacho tumeonyeshwa ni cha mtu mwingine tu, lakini lile nafikiri tutalifanya Jumatano baada ya ibada. Nafikiri jioni kwenye saa, tutaangalia muda mzuri baada ya ibada saa 10 labda hivi, muda mzuri huo. Nakwenda kule Moshono na huduma ile tutazindua rasmi hiyo siku tukienda. Na baada ya hapo sasa nafikiri mwenyekiti atakuwa anaendelea Kufanya hiyo huduma kule. Haleluya. Mojawapo kati ya kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya Injili, hata pia mnapomsaidia mtu pia ni Injili pia. Haleluya. Kwa hiyo tuliombee hilo ili Mungu aweze kutuwezesha na kutia nguvu. Haleluya.